Nilitangulia kusema ni binti wa Kitanzania na nimemuuliza amesomea wapi, akasema amesomea chuo cha Dar es Salaam. Kwa hiyo hilo la kwanza niseme kwamba kwa kweli nipongeze bado vyuo vyetu vikuu kwamba vinatupa wataalamu kama hawa kina Rose ambao wameweza kutufanyia usanifu wa jengo kubwa kama hili ambalo litakuwa la kwanza Afrika ya Mashariki na Kati kwa ubora wa design, lakini pia kwa ukubwa. Jengo hili ambalo litakuwa na mahakama kuu, mahakama ya rufani na pia ile mahakama ya juu kabisa ambayo inaitwa Supreme Court. Ujenzi unaoendelea huko katika ubora unaotakiwa wa viwango, na kwamba sasa jengo hili ambalo ni la mahakama ya rufani lenyewe liko kwenye hatua ya mwisho mwisho, kwa sababu kwa maana ile superstructure wameshafika hatua ya sakafu ya 8, na baada ya hapo sasa watafunika ili kuanza kupata paa. Lakini lile la mahakama kuu ndilo umesema limefika sakafu ya 3 kwenda ya 4, lakini pia ile ya mahakama ya Supreme Court na iko kwenye sakafu ya 2 kwenda ya 3. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba mradi unaendelea vizuri, na kinachotegemewa ni kwamba kufikia Disemba wametuahidi kwamba watakuwa wamemaliza kwa maana ya majengo Disemba mwaka huu, ile tunaita superstructures. Inabaki sasa umaliziaji ambao nao sio kazi ndogo kwa sababu ya nakshi na masuala ya muonekano landscape. Tumezungumza nao washauri wetu na wakandarasi vile vile kwamba pengine kwa sababu Disemba mwaka huu majengo haya makubwa yatakuwa yameisha, itakuwa ni umaliziaji, basi waangalie mahesabu yao tuone ni jinsi gani pia ambavyo tunaweza tukafupisha muda kidogo, tusiende tena mpaka Disemba mwakani. Nalo wamesema watalifikiria bila kuathiri masuala ya kimkataba, bila kuathiri masuala ya ubora, na lengo letu kubwa ni kwamba tuone tusipoteze muda mahali popote. Nilichowaambia wafanye kazi masaa 24, kwa sababu ndio maana siku inaitwa siku inapokuwa na masaa 24. Ikiwa na masaa 12 ni nusu siku. Na uzuri wana taa, kuna maji hapa. Kwa naamini kwamba kwa usimamizi wa Rose nadhani hilo pia litafanyika na tutapeana mrejesho. Kikubwa sana ni kwamba nimefurahi kwamba mawasiliano yapo na ushirikishwaji upo. Tuzidi kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa msukumo wake na pia hata upatikanaji wa fedha ambao mpaka sasa hivi unatoka kwa wakati. Ni jambo la kushukuru, na kwa kweli tuamini kwamba hali hii ikiendelea, basi makao makuu ya mahakama nayo basi muda sio mrefu, nikimaanisha kabla ya Disemba mwakani, yatakuwa yamehamia makao makuu ya nchi, yaani Dodoma. Niwaombe tu muendelee kuhakikisha kwamba ubora unazingatiwa wa kazi yenyewe, masuala ya kimkataba yanazingatiwa, lakini pia na usalama wa watumishi nao uendelee kuzingatiwa. Vinginevyo mimi nawashukuru sana na tutaendelea kuwatembelea kadri nafasi itakavyoruhusu. Asanteni sana.